Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023, mchezo ambao unasubiriwa na Watanzania wengi kwa sababu nchi ya Tanzania kwa mara ya kwanza tunajivunia uwepo wa timu moja ambayo itakwenda kushiriki mchezo huu mkubwa wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tunaenda kuiongelea timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo tumeweza kuishuhudia Yanga wameweza kucheza hatua ya makundi kisha robo fainali wakaweza kuwatoa klabu ya soka ya Rivers United ya nchini Nigeria na kuweza kutinga hatua ya nusu fainali kibabe, na hatimaye Yanga wakapangiwa miamba kutokea Afrika ya Kusini Marumogallants, ambapo tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga katika mchezo wa mkondo wa kwanza uliochezeka jijini Dar es Salaam tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, Yanga waliweza kushinda kwa bao 2-0. Na kwa upande mwingine mchezo uliochezwa tarehe 17 huko Afrika ya Kusini, basi Yanga wakaweza kushinda bao 2-1 dhidi ya Marumogallants, ukiwa ni mchezo wa hatua ya nusu fainali wa marejeano baina yao Yanga pamoja na Marumogallants. Kwa hiyo Yanga wakaweza kuweka rekodi ya kutinga fainali kombe la shirikisho barani Afrika kwa aggregate ya goli 4-1 dhidi ya Marumogallants kutokea Afrika ya Kusini. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya klabu ya soka Yanga Sports Club kuweza kutinga hatua ya fainali, watu wengi wanajiuliza Yanga fainali atakwenda kukutana na klabu gani? Basi habari zikufikie ni kwamba Yanga Sports Club katika mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023 watakwenda kukutana na klabu ya soka ya USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria. Kumbukwe USM Alger safari yao tumeweza kuwashuhudia katika hatua ya nusu fainali, wao walikutana na ASEC Mimosas ya Ivory Coast, na mchezo wa kwanza uliisha kwa sare ya 0-0 kule Ivory Coast, na mchezo wa marejeano katika nchi ya Algeria USM Alger ameweza kushinda bao 2-0. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunakwenda kuishuhudia fainali ya kibabe kutoka kwa USM Alger dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga, ambapo timu hizi zote ni mara ya kwanza zimeweza kuingia hatua ya fainali michuano mikubwa ya CAF. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine itakuwa ni fainali ya aina yake, kwa sababu timu zote hizi hazina experience na fainali, lakini ndio hivyo zimeweza kufanya vizuri msimu huu na kuweza kutinga hatua ya fainali. Sasa watu wengi wanajiuliza ratiba ya mechi hizi itakuwaje? Ifahamike fainali ya mwaka huu 2022 2023 ni ya kipekee kabisa kwa sababu mechi zitakuwa mbili, yani mechi ya kwanza itachezwa nyumbani, mechi ya pili timu itamalizia ugenini. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine CAF wameamua kufanya hivi ni kutokana na miundo mbinu yetu kutokuwa bora katika bara hili la Afrika. Kuna baadhi ya viwanja si vizuri, kwa hiyo timu itacheza mchezo wake wa kwanza katika uwanja ambao watauchagua katika nchi yao na kisha kuja kumalizia mchezo mwingine nyumbani kwao. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hii ni miongoni mwa mbinu ambayo CAF wameweza kuifanya. Kwa hiyo Yanga katika fainali dhidi ya USM Alger watakwenda kucheza mechi mbili. Sasa ngoja tukaifahamu tarehe ya michezo hii ambayo Yanga watakwenda kucheza hizi fainali mbili za kibabe. Ifahamike mchezo wa kwanza klabu ya soka ya Yanga Sports Club watakwenda kucheza tarehe 28 mwezi Mei 2023, ambapo siku hii itakuwa ni siku ya Jumapili, ambapo Yanga yeye ndiye atakayeanzia katika jiji la Mkapa kucheza mchezo huu wa tarehe 28 mwezi Mei 2023. Na wakimaliza mchezo huo, Yanga watalazimika kusafiri kutoka katika ardhi ya Tanzania na kuelekea nchini Algeria kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa marejeano, ambapo mchezo huu utachezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 3 mwezi wa 6 2023. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo ratiba kamili, ambapo Yanga ndani ya huu mwezi wa 5 wataanza kucheza fainali yao ya kwanza, kisha watasafiri kuelekea huko Algeria kwa ajili ya kwenda kumalizia mchezo mwingine tarehe 3 Juni 2023. Kama ni mdau wa michezo, nenda eneo la comment kuelekea katika mchezo huu wa fainali. Je, Yanga atafanikiwa kuibuka bingwa? Kama unaamini Yanga atafanikiwa kuibuka bingwa, basi comment hapo eneo la comment, Yanga ni bingwa wa kombe la shirikisho msimu, alafu like video hii kisha share katika magrupu ya WhatsApp, Facebook ya wanayanga kindakindaki. Asante, bye bye.